Amkeni bwana, amkeni. Eti sasa Tipsy Gee bado anaendelea kudandia nyash za Vera Sidika, eti wako kule Bangkok, Thailand. Yeah, it's true they are there in Bangkok, Thailand. Ukiangalia DJ Afro anasemanga wacha nikupeleke kule Thailand, Bangkok kwa zile kanda zake ama zile movie zake za DJ Shiti. Do you think hii mapenzi ya wanasema Vera Sidika na Tipsy Gee Gen Z, Gen Z ati itadumu? Wanasema wakudumu atadumu. Wako bado yuko yule ambaye ulipatana naye 2020, mwaka wa 2017, mwaka wa 1990s, bado yuko. And what does it take to have that loyal partner or that partner that exists? Kumbuka Vera Sidika amekuwa miongoni mwa watu ama vile celebrities ambao wamekuwa na tafash kwa mambo ya mapenzi. Ukiangalia alizaa na yule Brown Mauzo, akaja akawa pia na Otile Brown baada ya kwenda na Brown Mauzo, lakini sasa ana watoto wawili na Brown Mauzo, yule Mswahili wa bara pale. Ehe, alafu pale pale Otile pia akashindwa pale before apatane na Brown Mauzo. Yani Otile alikuwa anasema ati yuko na sausage. Hatujui, yani unajua ni mambo tu ya watu wawili. Kumbuka Veroshika pale ile spa yake alikuwa amemshirikisha huyu Otile Brown, yani kama vixen. Anasema eti mzigo mzito itakuja kutumaliza. Kuna kitu moja itakuja kukumaliza. Eh? Lonyangapuo alikuwa anasema itakuja kukumaliza, kitu mzito itakuja kukumaliza eh. Lakini sasa Vera Sidika ni kitu mzito ama anasema ni mambo ya BBL na plastic surgery? Share your thoughts, sababu anasema boobs anazo, eti nyash ni kama sasa ya jirani, amebeba hadi ya jirani. But sasa ni thoughts tu ambazo zinagonga Kifaru TV team, kwa sababu wanasema eti wanajienjoy kule Thailand. Pale Thailand ukikumbuka Vera akivaa pale bikini, ukiangalia pia thighs zina ripoti zenyewe, zinaleta customers. Ati karibia karibia customers, ndio upate hii nyash lazima ukuwe na matrilioni na mabilioni ya shillings. Je, Tipsy Gee yuko na mamilioni? Na this trend this, wale wa mama wazee, ukiangalia Shikwekwe ni mtu amekaa kwa industry akiwa na kila Khaligraph Jones, wakati Khaligraph Jones eti alikuwa anashikilia milango za baa pale ati bouncer bouncer, eti Shikwekwe alikuwa amekataa Khaligraph Jones, na Khaligraph Jones akakuja akasema, ha, wakati nilikuwa sina kakiru eti mulinikataa, sasa hii nimepata kakiru, eti sasa ndo mnajogea jogea karibu, mnataka nikule mali yangu na mimi na akili eh. Yani mambo kama na unaweza rudia ex wako, nasema usirudie matapishi, but ni thoughts tu pale za mafans wa Kifaru TV team. Share your thoughts about Tipsy Gee na Vera Sidika. Je, ni ile tu mutual benefit, ile ya kuongeza sanaa zao ama ni nini? Kumekuwa na trend sasa ukiangalia pia akina Betty Kyallo ameshikilia pale Benten wake eti paka anamzalia hivi karibuni. Yani kuna ile trend ukiangalia pia Kabahanye, anasema ati Kife alikuwa anasema Kabahanye pia aliangukia mzigo ambayo ni nzito kushinda umri wake. But si upigane tu kulingana na size yako. Kifua yako kama ni ya dede, cheza kulingana na dede, yani cheza kigrass cutter. Na kama kifua ni kubwa kama Khaligraph Jones, cheza ligi ya Khaligraph Jones, kwani iko nini? There's this trend that sasa wamamas wanatafuta wale watoi watoi vijana ma Gen Z, wamerealize these Gen Zs wana nguvu hatari hatari, eti hawalali darasani, wanamwaga wino kumwaga. Share your thoughts hii Vera Sidika na Tipsy Gee mpaka mana eti sasa eti Tipsy Gee ana roll na Vera Sidika na Range ya Vera Sidika. Oh, unajua hata hiyo Range ilinunuliwa aje? Eh? Kulikuwa na some other couple the other day. Yani Jamaa anakula tu nyama, hajui imetoka wapi. Si ulizeko hata ulifanya aje? Unajua Vera Sidika anafanya madeals. Unajua ukiwa na nyash kubwa lazima ujitume kwa sababu wengi investors wanakuja kuja. Hawataki kujua kama ni oriji ama ni ile ya River Road, wanakuja tu. So Tipsy Gee should take caution. Dating goon wa nyash ni hatari. Otherwise, share your thoughts. This is Kifaru TV, your home of infotainment. See you when you see me again. Bye bye.